Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom.
Nataka nitoe pongezi za dhati kwa mkurugenzi wa chuo hiki pamoja na timu yake, bodi ya chuo na mwenyekiti wa bodi, lakini pia mkuu wa chuo na watumishi wengine wa chuo kwa kufanikisha mahafali haya ya kwanza ya vijana wetu. Obviously wizara na nchi kwa ujumla ina wapungufu sana wataalamu katika sekta za afya. Kwa hiyo tunapozalisha vijana kama hawa tunakuwa tume close ile gap ya upungufu wa hawa wataalamu. Kwa hiyo niseme tu kwamba niwapongeze sana chuo hiki, uongozi wake kwa kuzalisha vijana hawa waliohitimu. Ninao uhakika wataenda kutumika vizuri kule wanakokwenda, wanapoingia kwenye soko la ajira. Na nitoe wito kwa wadau wengine wote kuona umuhimu wa kuiga au kufuata nyayo za mwenzetu kuanzisha chuo, vyuo mbalimbali. Kwa kuanzisha vyuo tunakuza uchumi wa Kahama kwa sababu mzunguko wa pesa unaongezeka, wanafunzi watakuwa wengi hapa. Kwa ni jambo jema na nafasi zipo, mkurugenzi amenihakikishia, ardhi ipo ya kutosha, maeneo ya uwekezaji tumeyatenga mengi. Tunapoongelea Tanzania ya viwanda ni pamoja na kuzalisha wataalamu kama hawa. Wengine wanapozalisha bidhaa, sisi tunazalisha wataalamu. Kwa hili ni jambo zuri na niwapongeze sana uongozi wa chuo hiki. Changamoto kama nilivyokuambia, kwanza kuna upungufu sana wa wataalamu. Kila mahali unapoenda wataalamu wa sekta ya afya ni wachache sana. Kwa hiyo hizo ni changamoto za kila siku. Tunahitaji kuziba hii mianya au upungufu huu wa wafanyakazi kwenye sekta hizi za afya. Vyuo kama hivi vingekuwa viwili vitatu ama vinne, leo tungekuwa tumezalisha vijana wengi sana, karibu labda 200 ambao wangekuwa wamehitimu. Sekta hii ya afya pamoja na walimu ni sekta ambazo zina upungufu wa kila siku. Kwa hiyo ni jambo zuri lililofanyika na niendelee kuwapongeza sana uongozi wa chuo hiki. Obviously kama nilivyokuambia, maeneo ya uwekezaji yametengwa. Kuna eka 2500 maeneo ya Bukondamoyo kule, mwenyekiti anafahamu. Tayari vijana wetu tumewapeleka kule wa sekta ya uchomeleaji na mbao, lakini nafasi bado kubwa sana. Tumealika wawekezaji wengine wengi tu. Kwa mfano kuna mwekezaji mkubwa wa kiwanda cha juice atafika hapa, tutampeleka mpaka kule. Kwa hiyo niseme tu kwamba maeneo yapo na fursa zipo, tunawakaribisha sana. Jambo hilo halina kificho. Ungeshuhudia juzi tulipokuwa na usaili wa JKT, hapo ungejionea kwamba kumbe ajira ni tatizo kubwa sana. Kwa wilaya ya Kahama tulikuwa na nafasi 92, lakini vijana waliojitokeza walikuwa karibu 1200. Sasa hiyo itakuambia ni jinsi gani ajira ni tatizo. Leo nimefungua semina ya watendaji wapya wa mitaa na vijiji. Nafasi zilizotangazwa zilizohitajika ni watu 33, lakini walijitokeza watu 1479 walio qualify 33. Kwa hiyo obviously swala la ajira ni swala ambalo si kwa Kahama tu, ni nchi nzima. Vijana wetu wanahitaji kupata ajira, lakini kama tulivyosema kwenye hotuba zetu, si usingoje kuajiriwa tu, hata wewe mwenyewe uwe mbunifu. Umeshapata elimu ni ajira tayari, jiongeze. Tumia ile elimu yako uweze kujipatia ajira yako, ukawa self employed. Huyu ndugu yetu Bakongile angengoja kuajiriwa, chuo hiki kisingekuwepo. Lakini amejipambanua, amejiajiri kwa namna hii na ametoa fursa kwa watu wengine kama hao. Kwa tuondokane na dhana ya kizamani ya kungoja kuajiriwa kwenye makampuni, kwenye mashirika. Elimu inatosha. Leo hii kijukuu amejiajiri hapa bila shaka. Kwa hiyo nasema tu niseme vijana wetu wakawe wabunifu huko wanakokwenda, lakini wafanye kazi hizi kwa uadilifu na weledi, kuzingatia nidhamu na miiko ya kazi zao. Kazi hizi za sekta ya afya nyingi ni zinataka nidhamu, ni za wito. Kwa hiyo wakafanya yale mambo kwa kuzingatia weledi na uadilifu.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo.
Global TV Online, ulipo tupo mubashara.